Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Mashabiki wanasema kwamba bado hawafurahishi na mwenendo wa kocha, ikiwezekana kocha aondoke.
Yes, hicho kitu kipo, nimekiona sana kinaendelea mitandaoni. Kiujumla, mashabiki wa Simba kwa kweli hawajafurahishwa na yale matokeo. Mashabiki wa Simba Tanzania nzima na duniani hawajafurahishwa na aina mpira ambao wanaocheza wachezaji wa Simba. Kwake mwalimu Robertinho yuko sahihi kusema hivyo, kwa sababu mwalimu yote duniani hahukumiwi na falsafa ya mpira, anahukumiwa na matokeo. Matokeo ameyapata, Simba imefuzu kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo kwake yeye mwalimu, swala namba moja ambalo ni mama kufuzu makundi amelikamilisha. Swala nyingine la falsafa ni swala ambalo anaweza kujishughulikia taratibu, ni swala ambalo anaweza kalipigania taratibu. Kwa hiyo kwangu mimi tumpe subira. Masuala kubadilisha makocha kila wakati nayo sio nzuri. Kila msimu unakuwa na kocha mpya, kocha huyu anaingia na falsafa hii, kocha huyu anaingia na falsafa hii, kwa sababu huyu Robertinho ndio aliwapeleka Simba robo finali msimu uliopita, na ilikuwa bahati mbaya tu, lakini Simba alikuwa anaenda kuishangaza Afrika kwa kuwatoa Wydad katika ardhi yao nyumbani. Kwa hiyo naamini bado apewe muda. Ni mwalimu ambaye hadi hivi tunavyoongea tukiwa amekuja Tanzania katika ligi kuu yetu ya Tanzania hajafungwa hata mechi moja. Kwa hiyo namba zake zinambeba. Makosa ambayo yanatokea ndani ya Simba na matokeo yake ni vitu viwili tofauti. Makosa kweli yanatokea, lakini matokeo yanapatikana, na wana Simba na mashabiki wote duniani wanahitaji matokeo. Kwa hiyo Robertinho mimi naamini bado ni kocha bora, naamini bado ni kocha mzuri. Nataka Robertinho nije kumuona Simba ikiwa imekamilika, haina hata injuries moja. Yaani Simba isiwe na mchezaji hata mmoja ambaye yuko injury. Wachezaji wote wa Simba akiwa fiti, tutamwona Robertinho akitumia mifumo yake ambayo tunaijua sisi, mifumo yake ambayo inaeleweka. Ila kwangu mimi kwa sasa hivi wasiwapressurize wachezaji, wasimpressurize kocha, wamwache kocha endelee kufanya mambo yake, kwa sababu kocha hajaribu matokeo, ameharibu hizo falsafa ambazo wanasema wanazitaka, lakini kwenye swala matokeo, matokeo yanatoa ndani ya timu.
Katika fuatilia zangu za kuchimbua chimbua habari za kimichezo, nimeona kwamba kinachofanya kocha anaajiriwa kwenye timu ni CV. Ni kweli sio kweli?
Yes, of course, hilo lipo wazi. CV namba moja.
Sasa baadhi ya vilabu vimekuwa vikimtolea jicho Robertinho hata kabla ya hii msimu huu, msimu ule ulioisha, bado wanaamini katika falsafa za mpira ambao anafundisha. Hivyo wanasubiri Simba wamtimue ndipo wao waseme wameokota embe, wameokota dodo chini ya mbuyu. Inawezekana kweli akaondoka Simba na akaenda akafanya vizuri katika vilabu vingine.
Hicho kitu kipo kwa sababu kila timu au kila klabu duniani inakuwa na falsafa zake. Kuna watu wana falsafa za counter attack, kuna watu wana falsafa za kumiliki mpira, kuna watu wanacheza total football, kuna watu wana, kila timu inakuwa ina falsafa mpira wake. Kwa hiyo kwa mpira ambao anaucheza Robertinho, inaweza kawa amefeli kwa Simba, inaweza kawa kwa Simba akionyesha kile ambacho mashabiki wa Simba wanakihitaji, lakini akienda katika timu nyingine anaweza akafanikiwa. The same turudi kwa Pep Guardiola. Pep Guardiola katika Bayern Munich alikuwa anapata matokeo, lakini mashabiki wa Bayern Munich hawakupenda falsafa ya Guardiola ya kucheza tik-tak. Wao walikuwa wanataka wacheze counter attack, mpira wa pasi mbili wanafika golini. Kwa hiyo Guardiola alikuwa anapata matokeo, lakini mashabiki hawafurahishi. Kwa hiyo hicho kitu kipo hata kwetu Tanzania. Mashabiki wafurahishi tu na mpira ambao anaucheza Robertinho, lakini matokeo wanapata. Kwa hiyo Robertinho ikitokea ameondoka, anaweza akapata timu nyingine ambayo falsafa anayoicheza yeye ndio falsafa ambayo inatumika katika hiyo timu nyingine. Kumbuka falsafa anayoicheza Robertinho ni falsafa ambaye hapendi mpinzani acheze mpira, hapendi kuruhusu unyonge yeye ashambuliwe, anapenda kupishana, anapenda kila mtu atumie mastrika wake vizuri. Kwa hiyo inaweza kuwa timu nyingine zikaona hii falsafa nzuri, zinaweza zikamchukua. Lakini kwangu mimi, kwa viongozi wa Simba pamoja na mashabiki wa Simba kiujumla, bado Robertinho ni kocha mzuri, kwa sababu ni kocha ambaye anakupa matokeo, anakupa kile unachokihitaji. Tuziache hizi masuala ya falsafa. Timu inaweza kuwa ina falsafa nzuri alafu haipate matokeo, tukaanza kugeukana, tukaona bora huyu Robertinho ambaye hana falsafa nzuri lakini matokeo yanapatikana.
Sasa jana basi yaliibuka maneno kwamba mashabiki wa Simba wanahitaji Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda ashikilie timu. Unafikiri kwa nini?
Yes, nadharia ipo kwa sababu Juma Mgunda alishakuwa kocha mkuu wa Simba Na alikuwa na matokeo mazuri, alishacheza katika kiwango chake na falsafa yake ya boli litembee. Alikuwa na falsafa nzuri, lakini mimi natamani hiyo tofauti kidogo. Unajua Juma Mgunda kweli ni kocha mzuri, lakini asikwambie mtu kaka, dunia nzima kuongoza wachezaji wenye majina makubwa au kuongoza wachezaji mastaa, inabidi hata kocha uwe na profile kubwa. Inabidi kocha uwe na profile ambayo itakufanya wachezaji wakuogope. Inabidi kocha uwe na profile ambayo itakufanya wachezaji wakusikilize. Na uli nyuma kidogo Ulaya, Pochettino alishapewa PSG. PSG ambayo ina Lionel Messi, PSG ambayo ina Neymar, PSG ambayo ina Kylian Mbappe. Pochettino alikuja kuishinda ile timu kwa sababu tu alikuwa anakosa nguvu ya kuwapanga wale wachezaji. Alikuwa anakosa nguvu ya kumweka benchi Neymar, alikuwa anakosa nguvu ya kumweka benchi Mbappe, alikuwa anakosa nguvu ya kumweka benchi Messi. Hata kama imetoka amefanya mistake, anashindwa kuweka benchi kutokana na profile yake na profile ya wachezaji. Kwa kwangu mimi nani
Mgunda.
kocha Mgunda ni kocha mzuri sana, lakini kwa level ilipofikia Simba sasa hivi inahitaji kocha mwenye profile kubwa, inahitaji kocha mwenye CV kubwa, inahitaji kocha angalau ambaye ashapata hata kombe la shirikisho, inahitaji kocha ambaye angalau aishafikisha timu fulani finali katika michuano ya shirikisho au ya klabu bingwa. Kwa hiyo Mgunda ni kocha mzuri, lakini hawezi kuimaintain Simba, hawezi kuongoza maslahi kwa Simba. Kwa sasa hivi Simba ilipofikia ni kubwa, inahitaji kocha mwenye CV na mwenye profile kubwa nje ya Mgunda.
Twende kwa Robertinho tukaangalie tena kitu kingine hapo, ni kwamba wachezaji wako wengi sana pale Simba Sports Club. Lakini amekuwa akiwatumia wachezaji wale wale day to day katika mechi nyingi ambazo amekuwa akizifanya, anatumia wachezaji wale wale. Unaona pale mbele kuna Chilunda, lakini hana muda na Chilunda, anazidi kumtumia Boko. Umeona hata kule ulivyokuwa Zambia Boko aliingia pale katikati, pana Abdalhamis ambaye amecheza sana mechi huko nje, ina maana na uzoefu wa gemu za nje tofauti na gemu, hajawahi kucheza Tanzania yule. Na wapo wachezaji wengine wengi ambao wamesajiliwa na hawatumiki. Unafikiri tatizo linakuwa sehemu gani?
Kwangu mimi hapo hakuna tatizo. Hakuna tatizo kwa sababu moja. Kila mwalimu ni muumini wa mifumo yake, kila mwalimu ni muumini wa falsafa zake. Hivi ambavyo tunaongea mimi na wewe, napenda sana kuiongea hii kauli. Walimu ndio wanaoshinda na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Walimu ndio wanaoshinda na wachezaji katika kila muda. Mimi naamini kabisa kufanya rotation sio fashion. Kufanya rotation unafanya kutokana na kuhitaji kitu fulani au kutokana na mapengo fulani ambayo yanaonekana. Kwangu mimi mwalimu Robertinho nahisi watu ambao wako benchi ndani ya Simba, watu ambao wanasugua benchi ndani ya Simba hawamsaidii kitu katika rotation yake. Ameona kuna kitu ambacho hawampi. Mbona msimu uliopita kuna baadhi ya wachezaji alikuwa anawapa nafasi. Msimu uliopita mwalimu Robertinho alimpa nafasi Israel Mwenda. Msimu uliopita mwalimu Robertinho alimpa nafasi Nasoro Kapama. Msimu uliopita mwalimu Robertinho alimpa nafasi Erasto Nyoni, ambako hao wachezaji kiuhalisia wakati anawapa nafasi mashabiki wengi walalamika kwa nini Robertinho anaanzisha wachezaji. Miongoni mwa wachezaji ambao walalamikiwa sana ambao kipindi hiki wanapigania wacheze ni Israel Mwenda. Msimu uliopita game against KMC, Simba na suluhu 2-2, miongoni mwa wachezaji ambao walifanya makosa mengi sana ni Israel Mwenda. Mashabiki wakaja juu, Israel Mwenda hana haja kuja kucheza ndani ya Simba. Kwa hiyo mashabiki wamwachie kocha afanye kazi yake. Mashabiki wasimuingilie kocha kwenye majukumu yake. Mashabiki inabidi wamwadhibu au wamhukumu kocha kwenye matokeo, sio kwenye kumpangia kikosi, sio kwenye kumtaka afanye rotation. Panapohitajika.